Mpaka sasa wakitoa sare michezo minne, wakipoteza 10 na magoli yaliyofunga ni 7, wakiruhusu 20 mpaka sasa, na alama zao 10 ndizo ambazo zinaweka katika nafasi ya 19 ya msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mpaka sasa. Lakini kwa wananchi Yanga wao wenyewe wanacheza mchezo wao 15, na katika michezo 14 ambao wamecheza wameshinda michezo 7, wakitoa sare michezo minne na kupoteza mitatu, wakifunga mabao 16 na wakiruhusu wavu wao kutikiswa mara 14. Alama 25 zinawafanya wawe katika nafasi ya 8. Lakini pia mara yao ya mwisho kushinda katika ardhi ya ugenini wananchi Yanga ilikuwa ni mchezo walioshinda kwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Na mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga, Meshak Suda akiwa ni fourth official, Leonard Mombo pamoja na Mohamed Mkono, wao ndio ambao watatafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu katika mchezo wa hii leo. Singida United chini ya kocha Ramadhani Nsonzurimo wenyewe wameanza na mabadiliko machache tu kutoka katika kikosi ambacho kilipata ushindi katika mchezo uliopita, na walionekana kuingia kikosini ni Haruna Moshi Shaban pamoja na Daudi Mbweni ambao ndio hawakuanza kwenye mchezo uliopita, na Athman Idi Chuji leo hii akianzia bench baada ya kuanza katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting sambamba na Steven Opoku. Wakati kwa upande wa Yanga, safu ya ushambuliaji leo hii ikiongozwa na nyota mpya Bernard Morrison Mgana huyu, lakini pia Mapinduzi Balama na David Ndama Molinga wakiwa miongoni mwa wachezaji walioanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Luke Aimel. Lakini pia Singida na Yanga walitoka sare bila kufungana mwaka 2017. Na kabumbu inaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika uwanja wa Liti mjini Singida katika burudani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni Singida United walimalizeti dhidi ya Yanga moja kwa moja kutokea uwanja wa Liti. Kocha Ramadhani Nsonzurimo ukiangalia vijana wake wanafanya nini kwenye dakika hizi za mwanzo. Jafari Mohamed anacheza mpira moja ndani huko anakwenda Molinga, mwamuzi anasema hapana. Ilekwa pasi na Jafari Mohamed akaingia nao David Ndama Molinga akaenda chini, mwamuzi Omar Mdai akasema sishawishiki. Nzema anacheza leo dhidi ya wajiri wake wa zamani, alikwenda kupambana Haji Mwinyi, jukumu alijamondoka la free kick. Juma Abdullah kushika ndani huko, anaupagusa ule mpira Owen Chaima. Haruna Niyonzima, Jafar kwa Niyonzima tena, anauchop mmoja mrefu kumtafuta Bernard Morrison, bado Mapinduzi Balama anaingia, David Molinga, Falcao anawachafua mapema sana wale Malizeti. Bao la kwanza la Yanga tangu kocha Luka Aimel achukue madaraka ya kuinoa Yanga. Yanga wanakuja kuamkia Singida. David Molinga akidhihirisha kwamba chui aliyozeeka hafanani na paka kijana. Pasi safi sana ile kutoka kwa Bernard Morrison, akaingia Mapinduzi Balama akautenga kwa David Ndama Molinga Falcao na kujaza mvua, akimwacha handsome boy Owen Chaima akigagaa katika nyasi za uwanja wa Liti. Molinga Falcao anaifufua Yanga na Luke Aimel akishuhudia timu yake ikifunga bao kwa mara ya kwanza tangu alipoichukua timu. Amebadili upande pembeni kule kwa Deus Kaseke, ameutenga kwa Juma Abdul Jafar, amepita Juma Abdul anakwenda kukamata Owen Chaima, alipiga Juma Abdul Jafar mnyamani ukamtoka, lakini akaurejea tena Owen Chaima. Weka mpira moja mzuri mbele huku Sangija anakwenda na ukosa. Elinyesi Asumbi anajaribu kuingia, amekwisha mwacha Jafar. Elinyesi Asumbi anacheza ndani huku. Unachezwa na kutolewa nje na Lamine Moro. Aliingia vizuri sana akimwacha Jafar Mohamed, ila mpira wake ukaenda kudhibitiwa na kona moja ndani huko. Kona nyingine.
Kucheza ule mpira Six Mwasekaga meza kona nyingine ambayo ni ya pili mtawalia kwa Singida United, weka kona moja ndani huko inachezwa kwa ni mpira mgumu sana kwa Aaron Lulambo, anaambao mpira umeunawa. Deus Kaseke na kadi ya njano inatoka mfukoni mwa mwamuzi Omar Mdoe, akioneshwa Deus David Kaseke kushamlambisha mtu nyasi. Mapinduzi Balama, mwamuzi anasema ni offside. Juma Abdul za cross ndani, anakimbiza bado. Bernard Morrison amefanikiwa kuwahi, anamwacha mmoja Bernard Morrison anawekwa chini, ni free kick. Alikwenda kumkomba mtu Bernard Morrison, alitisha kama anakwenda hivi na akaondokea kwingine. Na Molinga ameupaka mafuta mlinda mlango Owen Chaima, alikwenda kutimiza majukumu yake mlinda mlango Owen Chaima. Weka kona moja ndani huko, ni yule yule Molinga tena, alitazama vizuri sana na Bernard Morrison, lakini kichwa chake kenda nje. Amechezewa ndivyo sivyo Bernard Morrison, na ni free kick kwa Yanga. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo Aaron Lolambo, na mabadiliko ya mapema sana, akienda bench Kazungu Mashauri ambaye alionekana kutokuwa vizuri, na nafasi yake ikichukuliwa na Steven Opoku. Kuchinja ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, anakamata Owen Chaima. Haji Mwinyi jaza mpira moja ndani huku, nafasi kwa Singida United. Six Mwasekaga kwenda nje, kwa ni goal kick. Na kujaribu kijana George Josephat Sangija. Kaseke Deus kwa Juma Abdul Jafar katika nafasi nzuri, anaweka ndani kwa Kipenseli na kwenda nje, shuti la Kipenseli Mapinduzi Balama alikwenda kucontrol vizuri sana, hakutaka kabisa kuangalia lango, akapiga, lakini hesabu hazikwenda sawa. Kwenda kufanya jukumu la kurusha Jafar Mohamed Molinga anakwenda chini, Falcao nani, free kick. Alikuwa anajaribu kuingia David Molinga, akaenda kuchezewa ndivyo sivyo, na mwamuzi akaona kwamba ni free kick kwa David Dama Molinga Falcao. Molinga safari ya ameamua kujaza cross, weka mpira ndani kule, anakamata Owen Chaima, jaribu kuweka pasi ile, lakini anakwenda kucheza Saidi Juma na akigaagaa pale akionyesha kwamba amepata maumivu. Ni Lamine Moro alikwenda kucheza kuokoa mpira ule dhidi ya Haji Mwinyi Mgwali, na yuko chini pale, wakishaingia madaktari kwa ajili ya kwenda kumganga ganga. Mchezo kwa Molinga ambaye ndio amefanya Yanga inaongoza mpaka sasa. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri sana iliyotengenezwa kwa Bernard Morrison ambaye alitaka kufunga debut goal ambalo lingekuwa ni story kubwa sana, si tu kwa ubora wake, isipokuwa akicheza mchezo wake wa kwanza, na amekishaonyesha vitu vizuri tu ambavyo vimefanya wanayanga waseme kwamba huyu ni mtu. Na hivi ni vya Elenyesi Sumbi Msingida, ambaye naye pia alikuwa akionyesha vitu gani ambavyo vipo kwenye mguu wake. Unaweza kusema ni vya kawaida sana kutoka kwenye miguu ya Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima.
Mtoto wa Gisenyi ambaye ana vitu vingi mno kwenye mguu wake, kwani beki ndio hana vitu. Mgana ambaye mpaka sasa amekwisha onyesha thamani kwa wananchi. Kuna namna nyingi ya kuangalia soka katika uwanja wa Liti. Papi Kabamba Shishimbi, Juma Abdul yuko chini pale na akishikilia uso wake. Penyeza pasi moja nzuri sana ile kwa David Molinga Falcao. Anapangua mipango ile. Owen Chaima anakwenda chini. Alitaka kumhesabu mpaka mlinda mlango Owen Chaima. David Molinga mipango yake ikatibuliwa na ncha za vidole za mlinda mlango Chaima. Alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuandika bao la pili kwake na bao la pili kwa Yanga. Anadhibitiwa katikati, pasi maridadi sana ile. George Sagini anapangusa wa kwanza na utenga. Opoku, hesabu zinakataa. Bernard Morrison anaingia, anakataa kwanja lile. Bernard Morrison anautenga ndani kwa Papi Kabamba Shishimbi, bado weka ndani kwao, amepangusa mlinda mlango Owen Chaima. Ulizagazagaa ukakutana na mguu wenye hasira zake ukapiga, lakini alikuwa katika nafasi nzuri mlinda mlango Owen Chaima. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Liti hapa mjini Singida, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na David Ndama Molinga Falcao ndio ambaye anawapa jeuri wananchi mpaka sasa dhidi ya Singida United ambao wameonekana kutokuwa hai sana kwenye kipindi hiki cha kwanza, lakini mabadiliko ambao wanafanyika mapema kipindi cha pili upande wa Singida United ambao haya ni mabadiliko yao ya pili wanafanya katika mchezo huu, na kabumbu ikiwa inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana katika uwanja wa Liti kwa mara nyingine tena, ni Singida United dhidi ya Yanga. Mambo Elinyesi Asumbi penyeza mpira ule kwa Eric Mambo, anakwenda kuwekewa kigingi, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Ilipenyezwa pasi na Elinyesi Asumbi, lakini kasi imara ikaenda kufanywa na Deus David Kaseke. Tumba Louis Swedi kwa Haruna Moshi Shabani, anachezewa ndivyo sivyo. Ni Haruna akicheza madhambi kwa Haruna, akishikilia msimamo wake kweli kweli. Mwamuzi Omar Mdoe ameonekana kughadhibika kwa kadi ya manjano ambayo anaonyeshwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Alikwenda kuondoka Haruna Moshi Shaban, kajikuta na tegeshewa miguu. Deus Kaseke anaondosha na anakwenda kuwania mpira ule sasa. David Molinga, kazi kweli kweli ile. Ni fair challenge, mwamuzi anasema. Akighadhibika kocha wa Yanga Luka Imel akiwa chini. Opoku Haji Mwinyi jeza cross ndani kule, umekwenda nje, ni goal kick. Ni mpira ambao ulimweka mashakani mlinda mlango Metacha Mnata, aliona kama unajaa wavuni hivi. Shishimbi pasi yake inakwama katikati, kuja motokea Lamine Moro. Mmiliki wa mpira ni wa Yanga sasa kupitia miguu ya Bernard Morrison. Atafanya nini Bernard? Anapiga baskeli moja, anaondoka. Bernard Morrison anautenga, nafasi Niyonzima! Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima Fabregas anakwenda kusujudu ishara ya shukrani Kishukuru alhamdulillah, bao lake la kwanza tangu aliporejea Young Africans. Wanasema hapa hapa tunakichafua hapa hapa. Jeuri ya wananchi inazidi kukua, wanachinja na kuziba ziba midomo. Ilianza kwa Bernard Morrison ambaye alikwenda akapiga baskeli akaingia kwenye 18 akautenga akaukuta Mnyarwanda Haruna Kizimana Fadhili Niyonzima, waliompenda sana wakamwita Fabregas. What a skill! Bernard Morrison akiendelea kuonesha heshima na thamani kwa wananchi. Assist yake ya kwanza katika mchezo wa kwanza akitumikia Yanga, akienda kufurahi Luke Aimal akifurahi na kushukuru Haruna Niyonzima. Miliki na Singida United sasa wanakwenda. Opoku anawekwa chini, mwamuzi anasema ni free kick. Kadi nyingine ya njano ikitoka mfukoni mwa mwamuzi Omar Mdoe akionyesha Papy Kabamba Tshishimbi. Kwenda kuchezewa ndivyo sivyo Steven Opoku ambaye akijaribu kuingia kwenda kuchezewa madhambi toka nyuma. Haji Mwinyi Mngwali ndio anaonekana kwenda kucheza free kick ile kwa Singida United. Haji Mwinyi kwenda nje, goal kick. Alipiga hesabu zake na kwenda kuangalia sehemu ambayo pengine mlinda mlango ametacha mnata asingeliweze fika. Bernard Morrison anachezewa madhambi, ni free kick kuelekezwa Singida United, na kadi ya njano nyingine ikitoka mfukoni mwa mwamuzi Omar Mdoe kwenda kucheza ndivyo sivyo Aaron Lulambo, ambao ni Niyonzima na David Ndama Molinga Falcao. Haruna Moshi Shaban amecheza madhambi, umiliki wa mpira ukiwa ni wa kwake, kitu ambacho hakimshawishi Omar Mdoe kutotoa kadi ya njano kwa mkongwe Haruna Moshi Shaban. Kwenda kutupa daluga kwa Deus Kaseke aliyekuwa anamiliki mpira yeye. Yikpe Gislain akiingia kwenda kuchukua nafasi ya David Ndama Molinga Falcao, mfungaji wa bao la kuongoza kwa Young Africans katika mchezo huu, na akionekana kuchechemea kiashiria kwamba ana maumivu anahisi, na anakwenda bench, nafasi yake ikichukuliwa na nyota wa zamani wa Gor Mahia ya Kenya Yikpe Gislain. Chuji anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa Yanga. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo Lamine Moro kwa kiungo Singida United Athman Idi Chuji. Haji Mwinyi, haya, weka mpira majirani huko, anakwenda unamtoka mlinda mlango wa Nchaima, bado Mapinduzi Balama Mutenga. Yipe Haruna Niyonzima Zikiweka mpira moja ndani huko, anakwenda kuukosa tena Owen Chaima, bado Jafar Mohamed, cross yake inakuwa haina madhara. Alikwenda kujaza majalo Kaseke, licha ya mlinda mlango Chaima kuukosa, lakini hakuna mchezaji wa Yanga ambaye alinufaika. Cross ya Jafar Mohamed ikaenda nje, zinapigwa gonga gonga sasa, anaupitia Kaseke, anasema ni free kick. Amechezewa ndivyo sivyo Deus David Kaseke na Haji Mwinyi Mngwali katika harakati za kuchanja mbuga. Haruna Niyonzima kusheka ndani kule, Papi kwenda nje, goal kick. Anaupitisha moja mrefu pembeni kule kumtafuta Bernard Morrison, alikuwa kimya kwa muda, anaangalia ucheze wapi. Bernard Morrison anachekecha, Kataliwa. Ikona alitaka kwenda kumpangusa Eric Emmanuel Mambo, lakini akaweka ngumu. Abdulaziz Makame Bui akiingia kuchukua nafasi ya Deus David Kaseke kwa upande wa Yanga. Mabadiliko mengine wakifanya Young Africans, weka kona moja ndani huko, Lamine Moro Balama, nafasi ya kwa Young Africans wanaandika bao la tatu. Sema wewe ni Yipe au Yope? Yikpe Gislain akiandika bao la tatu kwa Young Africans katika uwanja wa Liti hapa Singida. Thamani yake ikianza kuonekana sasa kwa wananchi. Bado midomo inaendelea kushonwa, bado midomo inaendelea kuzibwa. Walimalizeti wanatota nyumbani. Iliyeko kona moja nzuri sana, Lamine Moro akaucheza, lakini wakakataa. Mapinduzi Balama akaucheza, wakati wa zagazaga alikwenda kutokea pasipojulikana Yikpe Gislain na kwenda kujaza kambani. Singida wako dhaifu hali, ni sawa na mgonjwa mahututi katika nyumba yenye msiba. Yikpe Gislain akienda kupiga panapouma na wananchi wakiendelea kufurahi. Maziku Chuji, oh! Six Mwasekaga anakataa idhilali kwa Singida United, akiandika bao la kwanza kwa Singida. Mshambuliaji wa zamani wa Stand United ya Shinyanga alijikuta matesoni Metacha Mnata, na angalau kidogo tabasamu likionekana sasa kwa Walima Alizeti, akikasirika kweli kweli, pengine aliona kwamba ameshaweka clean sheet. Metacha Mnata, majalo safi sana ule kwa kiungo mkongwe Athmani Chuji, yakatumiwa vyema na Sixtus Mwasekaga, akaweka mahala ambapo hakuweza kufika Metacha Mnata. Alijikuta na gagaru katika nyasi za uwanja wa Liti, lakini Maziku cheza mbele kumtafuta Lenyesi ya Sumbi, anaupitia mpira vizuri sana ule Opoku. Mwamuzi anasema ni free kick. Alikwenda kuingia Opoku katika jitihada za kwenda kupokonya mpira, akajikuta anacheza ndivyo sivyo. Juma Abdul Jafari mjamani, ni Athmani Idi Chuji ambaye anaonekana kuachwa na jukumu lile. Chuji anautenga kwa Haji Mwenye Mgwali, anautenga tena ndani, anakamata Metacha Mnata. Alijaribu kujaza majalo ndani Haji Mwenye Mgwali. Mabadiliko, akiingia nyota mpya mwingine wa Yanga Eric Kabamba, na akienda bench Bernard Morrison. Kwa kazi aliyoifanya, wananchi wakimpongeza, akisaidia upatikanaji wa bao la pili. Kwenda kucheza Abdulaziz Makame Boy. Zinakamilika dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, akizikamilisha mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga, na alama tatu zinakwenda Jangwani. Young Africans wakipata ushindi Wa kwanza wa VPL tangu Disemba 30 walipoifunga Biashara United katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Haruna Niyonzima aking'ara katika mchezo huu kwa kufunga bao la pili kwa Yanga, na imekuwa ni siku nzuri kwa Young Africans na siku nzuri kwa Luc Eymael ambaye anapata ushindi wake wa kwanza tangu alipoteuliwa kuwa kocha wa Young Africans. Na sasa ni zamu ya kusikia kitakachozungumzwa baada ya mchezo huu kumalizika kutoka kwa Gift Alex Macha.
Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Liti hapa mkoani Singida. Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Liti hapa mkoani Singida, Yanga wakiondoka na alama zote tatu kwa ushindi wa magoli 3-1 kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Niko na makocha wa timu zote mbili wakizungumza kile ambacho wamekiona baada ya dakika 90 za mchezo huu wa leo. Tuanze na kocha ambaye ameondoka na ushindi, coach mgeni, Coach Amel. You won today at last 3-1. What can you say about your performance?
I think it's a well-deserved win. Like I said, no, there's no easy game in soccer. We had to score. Until it was 1-0, it was difficult. Before the halftime, I think it should have been 0-2 or 0-3. We missed one-on-one with my striker and the heading also of my striker. That are big opportunities, and until it's 0-1 for you, the opponent keep the hopes and stay in the game. So we had to pay attention. I say we have to go for the second goal, but be careful. We score a very nice second goal, a very nice third goal also. A good combination of play with Crossini, like I ask, because they're always crossing in the air. I ask always to Crossini. So yes, nice movement. We saw what some players can add value to the team today. Yeah.
You didn't won only, but you played very well today. Very offensive and very aggressive. So we can say that the players, at least they understand what you want them to do.
But I think that from the first game to the second game, it's you say that we play very well against Azam, huh? And the statistics say that also. So yes, the players slowly, slowly adapt to my methods of training. They start to understand. But it was not easy to play on the pitch, because just before the game there has been another game and the pitch was very bumpy and very difficult to play good soccer for both teams. So, but I wish my opponent good luck for the future. I wish them that God bless them for the rest of the season. I hope for them they will stay in the league.
Morrison is debut today. What can you say about his performance?
What do you think? Tell me, what do you think?
As for you, technically.
No, yeah, we saw. I don't like to speak about one player, but you saw that the guy played at Orlando Pirates and Vita Club. You saw that directly. But okay, it's the first game that he plays since a long time, so you can imagine when he will be in top form. Huh? So, but he's a good player, but he's also collective. He's not a star, huh? And it's what I like with him. It's unfortunate that I came very late. I should have made one or two transfer like that, and we should have added value to the team. Again, thank you, thank you.
Okay, thank you, coach.
All the best to the coach.
Huyo ni kocha wa Yanga akizungumza kile ambacho amekiona kwa dakika 90.
Eh?
Kocha Ramadhan, mmepoteza mchezo wa leo goli 3-1 nyumbani. Yanga walikusurprise.
No, nitatake responsibility kwanza mimi mwenyewe. Kiukweli ukitizama, nategemea kama tulikamata decision mbaya. Timu ilikuwa ilicheza mechi ikashinda mechi, kwa nini tulichange wachezaji watano kwa ile timu? So na take responsibility ya huyu mchezo kwa kuwa we don't change a winning team, but tulifanya hicho kitu, ni mistake tulifanza. Ukija kutana ile timu sasa ilikuja kucheza timu ya pili, tulianza kucheza. Nategemea again level ya fitness yetu ilikuwa too low, kwa kuwa ukiangalia mipira yote ya one on one, mipira yote ilikuwa ya mbio, hakuna mpira hata mmoja tulichukua. Ukitizama kweli tulisajili vizuri, lakini hatujaanza kutumika kama team, hatujaanza kupata matokeo kama team.
Sabu mbili za mapema ilimaanisha kwamba mpango mkakati wako ulifeli tangu mwanzo.
Yes, ndio nasema nakamata responsibility kama mwalimu, nakamata responsibility kama mwalimu kwa kuwa nimechange a winning team for no reasons. Reasons zilikuwa tulisema kama tunacheza na Yanga, acha tuweke qualities tulikuwa nazo. Nategemea kosa tulifanya sana kwenye lineup yetu.
Tuliona makosa yetu. A second thing tulifanya kama kosa, ukikutana kama aggression haikuwa na understanding ya central defender. Ukiona goli zetu tulipigwa zilikuwa goli za poor understanding from the middle of the park. Tulikwenda kudefend deep, tulifungua sana, hatukucheza in compact. Tactically, discipline on the defense tulikuwa very poor, physically tulikuwa very poor. And I understand, najua kwa nini, kwa kuwa tuliweka wachezaji wengi wapya, so I take the responsibility.
Kiwango bora cha golikipa Owen Chaima, tumpongeze yeye au tuilaumu safu ya ulinzi kwa kuruhusu mashambulizi mengi?
Na uliona Chaima, tutue wa kweli, leo ilikuwa tufungwe goli nyingi. Chaima alicheza, ilikuwa Chaima versus Yanga. Ukiangalia defense yetu, defense mechanism ilikuwa very poor. Let accept, let go and tufanye makosa tuliyaona tuyafanyie kazi. Na believe kama is not all out. Nategemea kama wachezaji wenye niko nao, timu yenye niko nayo, tukikaa chini vizuri, tukianza kujeli vizuri, physical and fitness, nategemea kama tutafanya vizuri.
Shukrani sana kocha na pole sana.
Asante.
Huyo ni kocha Ramadhani Nswanzurimo, yeye akielezea kile ambacho kiliwakumba wakapoteza mchezo wa leo. Niko na Haruna Niyonzima, mchezaji mzoefu lakini akifunga moja ya magoli ya klabu ya Yanga hii leo. Haruna, kejeli zilikuwa ni nyingi mtandaoni kwamba ni kama umekuja na mkosi, mechi tatu bila ushindi, hatimaye mechi ya nne baada ya kurejea Yanga mnapata ushindi, na si tu ushindi, ushindi ambao wewe unafunga goli. Unazungumziaje performance yenu leo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote huwezi kuwakataza watu kuongea, na kikubwa sisi kama timu tuna malengo yetu, na mwisho wa siku kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli tumecheza mechi tatu bila kupata ushindi, lakini pia watu wakumbuke kwamba sawa, mimi nilikuwa nacheza Yanga, lakini hii ni Yanga mpya. So kuna kitu ambacho nasema hatujazoeana kama vile watu wanavyojua, lakini naamini hii ni timu nzuri na ni timu ambaye naamini tukizoeana tutakuja kuwa vizuri zaidi.
Tuseme gari limewaka sasa.
Of course siwezi kusema gari limewaka sana, lakini naweza kusema kwamba hii ni starter nzuri, na kikubwa ni kwamba hatuwezi kukata tamaa. Naamini huu mchezo umeisha, tunajipanga na michezo ijayo, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kusaidiana sisi wote, iwe wa mashabiki, viongozi, masponsors wetu na benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ujumla, kazi yetu ni moja, ni kufanya vizuri na kuhakikisha tunaisaidia Yanga kutoka ilipo na kuenda mbele zaidi.
Okay, shukrani sana Haruna na hongera.
Nashukuru sana.
Huyo ni Haruna Niyonzima akizungumza. Tumalize na Mwinyi Haji, umerejea, umejiunga na Singida United leo ukicheza na waajiri wako wa zamani Yanga. Mlikwama wapi leo na kujikuta mkipoteza kwa idadi kubwa ya magoli?
Kwanza naweza kusema namshukuru Mungu, kwanza wote tumetoka salama. La pili pia, unajua katika mechi lazima ukubali kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Sasa mimi nimekuja timu ndo kwanza inaungwaungwa, sasa hatujazoeana sana, lakini naweza kusema kocha mapungufu aliona tuliyokosea wenzetu wameyatumia, tutaenda kuwafanyia kazi. Na washabiki wa Singida wasikatike moyo, kwa sababu mpira una mambo ya kudunda. Leo unapata, kesho unakosa. Mechi zimebaki nyingi, tutazidi kujipanga uzuri.
Okay, shukrani na kutakia kila laheri kwenye michezo mingine. Huyo ni Mwinyi Haji Ngwali akimalizia kuelezea kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu wa leo. Yanga hatimaye mwaka huu 2020 wanapata ushindi wao wa kwanza ndani ya VPL. Kumbuka michezo mitatu iliyopita, sare ya 2-2 dhidi ya Simba, wakapoteza magoli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, wakafungwa tena 1-0 na Azam FC. Leo wanapata ushindi wa goli 3-1. Mimi ni Gift Macha, haya ndio yamejiri kwenye uwanja wa Liti hapa Namfua mkoani Singida. Kwako Ramadhani Ngoda kuhitimisha matangazo haya leo.
Baada ya dhiki faraja, baada ya huzuni kubwa katika michezo mitatu Dar es Salaam, Singida imekuwa njema kwa wananchi, Yanga wakikwea mpaka nafasi ya 4 katika msimamo wa VPL. Full time Liti Stadium Singida. Mimi ni Alwatan Ramadhan Gora, Singida United 1, Young Africans 3. Maakumu salam